Miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia ni ishu ya Irene Uwoya na Haji Manara ambayo inaendelea sasa hivi, ambayo ilishaendelea sasa hivi leo tu Irene kaamua kuliweka wazi, Watanzania wajue kitu gani kinaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unavyoona mabadiliko ya Irene Uwoya kutoka kuwa vile alivyokuwa mwanzoni tumemzoea mpaka kuwa mchungaji, wanasema kama sijakosea, kama mchungaji ama ni muumini, mtumishi.
Mtumishi bado.
Mtumishi.
Hii inakupa taswira gani? Irene anaenda kuiacha sanaa, imekufurahisha ama bado kwa umri wake kujiingiza huko? Wewe maoni yako ni yapi?
Na tukisema kwa umri wake ni bado tutakuwa tunakosea, kwa sababu hakuna umri sahihi kumwabudu Mungu, wajua eh?
Of course.
Yes, na ndio maana hata sisi Waislamu kuna miezi tunachakarika, lakini ikifika Ramadhani tunaheshimu na vile vibaya vyote tunaviacha. Japokuwa pia sio sahihi, inabidi muda wote tumwabudu yeye.
Of course.
Yes, lakini Irene yuko sawa, hakuna muda sahihi na hajachelewa wala hajawahi sana, yuko sahihi. Yeah.
Okay.
Mm.
Kidogo una mtoto mmoja?
Yeah, na mtoto mmoja miaka 5 anaitwa Kish.
Unatamani kuongeza mtoto mwingine?
Sana.
Mm.
Mtoto wake, mtoto baba yake yuko wapi?
Natamani. Yupo tu kwa Napuyanga, hata sijui.
Mm.
He?
Ehe.
Mshaachana?
Achana of course.
Mm.
Kwa hiyo huyo wa pili unampata kwa sababu wengine wadada wengi wanapenda alipozaa mtoto wa kwanza akazae na mtoto wa pili
Huyo huyo.
Mm.
Changanya damu.
ili watoto zake wawe na baba mmoja. Kwako wewe iko vipi?
Sasa sijui kwa wenzangu, lakini kwangu mimi sijatamani.
Mm.
Wajua sijakosea kuzaa naye, lakini pia sijatamani kurudi tena kuzaa naye yeye. Sababu at
Okay.
Mm.
the end ni mimi peke yangu ndo nahangaika na mtoto. Sasa kwa nini tena nitamani kwenda kurudi huko huko ambapo nitapata mwingine na bado nitahangaika mwenyewe?
Mhm.
Mzazi mwenzio ni mwigizaji?
Hapana.
Anafanya biashara gani?
Anifanya biashara tu.
Sababu kubwa ya wewe kugombana na mzazi mwenzio ni nini?
Sikugombana naye, basi tu mwenyewe sikagarauka na kitu gani sielewi.
Mm.
Mapenzi yaliisha.
Kagarauka.
Mapenzi yaliisha tu.
Okay.
Ni muda gani mahusiano yenu yalidumu?
Ai, yani tangia tupoachana mpaka sasa ni miaka mingi since mwanangu ana miezi 9 ama 10.
No, alikuacha mapema.
Mapema sana
Mm.
Yani mtoto hapo ana haki ya kusema ulinizaa wewe ukanikataa.
kwa kweli.